Mambo vipi? Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuko hapa. Imekuwa siku nzuri kwa sababu tumekuwa tukiendelea kujifunza na kusikia vitu vingi toka kwa watu wengine. Leo tuko na mgeni hapa ambaye anaitwa Anitha. So yeye alipitia vitu vingi sana kwenye maisha yake. Maisha yake ni ya kigumgumu fulani, japo ni mtoto wa kike, lakini kwa sehemu kubwa amepitia mambo magumu ambayo inawezekana hata wewe kama ni mwanaume pia hujawahi kuyasikia. Kwa hiyo nikukaribishe sana.
Kwa majina naitwa Anitha Wegesa. Mimi nimekulia maeneo ya Majita. Mimi baba yangu alikuwa ni mvuvi tangu mimi niko mdogo. Ngana hata mimi nilipelekwa shule, lakini shule yenyewe nikana naenda ile shule ya kusuasua, leo nimeenda kesho siendi. Lakini kwa kazi kubwa ambayo nilikuwa nikipenda kufanya mimi kwa ule wakati, nilikuwa nataka nifanye kazi alikuwa anafanya baba yangu. Lakini mimi nimekuwa pale nyumbani, mama sikumuona tengana tangu nimezaliwa mpaka nimeanza kujitambua. Kila nikimuuliza mama, baba, mama yuko wapi? Mama ananiambia baba yako, mama yako hivyo siku tatu atakuja. Lakini ngana hata mama sikuwahi kumuona. Basi siku zikawa zinaenda hivyo hivyo, huku mimi naenda shule, ngana nirudi nyumbani, ngana kesho yake naondoka na vijana wenzangu tunaenda kule kuroa. Lakini kwa kweli mimi nilikuwa ni mtoto wa kike, lakini marafiki zangu wengi walikuwa wa kiume. Ngana kwenye hicho kijiji, yani kama vile mimi marafiki wangu wengi nilikuwa nikuta kwenye kamzunguko tumekata kwenye kamkusanyiko, mara nyingi watakuta tumekaa tu, mimi ndo mwanamke peke yangu, wengine wote wanaume. Lakini tulikuwa napenda kufanya kazi alikuwa akifanya baba yangu, lakini baba na mwenyewe akaniambia, hii kazi mtoto wangu ni ngumu. Ukitaka kuja kuingia huku unahitaji uwe na moyo, kuna mambo mengi sana. Mimi nishatembea vizinga vya aina mbalimbali kufanya mambo mengi. Mpaka unaniona hapa ni mama sasa hivi nafanya tu uvuvi wa kujitegemea mimi kama mimi, kutokana nimeshavua sana afu hakuna nilichokipata. Unaweza kwenda kwanza kwenda kuvua kule, lakini wanakuja kufaidika ni watu wengine. Yaani wewe kuja kufaidika inakuwa ni ngumu sana sana, anakuja kupatika tajiri, ngana ndugu wa tajiri, lakini wewe ukitoka na zile chisenti uko unafika unafanya mambo mengine tu, chisenti kinaisha. Lakini mimi nikawa ni mtu ambaye nikaa namuelewa baba yangu anafanya nini, basi na mimi nikaa nafuata tu nyayo yake kwa nyuma. Baba akienda huko na mimi niko. Lakini kwenye kuogelea kwa kweli nilikuwa namba moja. Ukuwezi kulishinda tukiingia kuogelea kwenye maji kwa kweli mambo yanakuwa ni mazuri. Lakini ngana siku zikaenda, siku zikarudi, siku zikaenda, mwisho wa siku baba yangu alikuja akafariki. Nikabaki mimi kama mimi tu, sina ndugu, sina nini, nikawa ni mtu wa niko peke yangu tu kwenye nyumba pale. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu kazi yangu kubwa ilikuwa ni uvuvi, na wale vijana wenzangu walikuwepo wa kiume walikuwa ni 9. Basi siku moja tukasema hapa tuende kwenye vizinga ambazo walikuwa tunasimulia na wazazi wetu, tuende tukatafute maisha. Basi kweli tukawa tumejipanga, kesho yake watu tukawa tumenyanyuka, tumeenda kule kwenye hicho kizinga. Lakini kwa mara ya kwanza tumetoka, kizinga cha kwanza kabisa tulichofikia, kuna kizinga kimoja kinaitwa Ngoma. Hiyo Ngoma iko ndani ya Ukure, wanaitwa wapi kule? Ukure Bukerebe. Hicho ndio kiziwa kinapatikana huko. Tulifika siku ya kwanza tukafikia pale tukawa tumekaa. Lakini watu wote wakawa wanasema kwamba kiziwa kingine tunataka tuelekee, kuna kisiwa kingine kinaitwa Ngome. Kule nitakuwa ndio tuende huko, mara nyingi watu wanapenda kuvua huko vitu vingi. Lakini tukakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu tukaa tunaona kama vile tunapoteza muda, kwamba ni kesho sasa tunyanyuke tuondoke. Basi kweli tukaa tumenyanyuka, kesho yake tumeenda kwenye kile kisiwa kule. Lakini ile tumefika kwenye kile kisiwa pale ule usiku, tulisikia kama vile tumegonga kitu. Kila mmoja akashtuka. Kwa kile kishindo tukajua labda hata ile mtumbu wetu sisi, labda hata kuna hitilafu umepata. Basi ikabidi tuweke pembeni kidogo, tuteremke, tukatupa nanga. Basi tukaanza kuzunguka pale kuangalia kwenye mtumbwi nini kimetokea, lakini hakuna tulichokiona. Basi tukawa tumekaa pale kwa sababu ilikuwa ni usiku, ngana wengine akasema acheni tulale. Basi wengine wakaingia kwenye mtumbwi mura wakawa wamelala, wawili wakawa wametoka, ilikuwa ni majira kama saa 2. Wengine wakawa wametoka wameenda kutembea tembea. Lakini wakaenda kutembea mbali sana, maana pale sisi tulikuwa ni wageni kwa mara ya kwanza tulipofika. Na mle kwenye mtumbwi mimi nilikuwa na samaki kama 10 hivi, nikana nawatengeneza wale kayabo wale unawekea chumvi. Basi nikachukua wale nikakaa pembeni pale, nikaanza kuwa nakata mmoja baada ya mwingine. Lakini kwa baadaye nimekata nikaanza kusikia sauti ya mtu analia.
Tena wa kike. Alikuja akakaa analia, nikageuka nikasimama nikaangalia. Huyu analia ni nani? Nikaangalia tena. Lakini kumuona hamna. Nikasimama tena nikaangalia kwa nguvu kwamba labda atatokea sehemu gani analia. Cha ajabu kuja kuangalia, anatoka kwenye maji. Ngana anakuja akaweka mikono kichwani analia, anatembea anakuja kule ndiko mimi. Mimi nikapiga ribasi kidogo, nikaona sasa huyu ngana anakuja hapo kuja kunikamata mimi. Huku kulia gana anakuja na mikono akaweka kwenye kichwa. Ngana nikapiga ribasi kidogo. Ngana nikaona tena kwa nyuma yake anatoka mwanaume anakuja anatembea akimfuata yule mama kwa nyuma. Nikasema ehe, mbe ekentoki. Ina maana hawa wanatoka kwenye maji, huyu analia tena wanatembea kwa mguu. Wakati sisi tumetoka kule tunakuja hapa tumetumia mtumbu. Mambo gani haya? Nikarudi tena nyuma, yule mama akanipita. Na yule mwanaume alipofika pale hata kuniangalia mura akabitiliza na yakaenda. Nikaona hamna mambo. Nikakimbia kwenye mtumbi nikaenda kuamsha wenzangu, nikaambia nyie, amkeni muone. Muone maajabu. Maana mtu ametoka kwenye maji huko, sisi tumekuja na mtumbi anatembea huko analia na mikono yake kwenye kichwa. Ngana wala akaniambia, "Huu uko mirara uliko na uta ndoto." Nikamwambia hapana, hii ni ukweli. Mimi ndiko na pasua samaki hapa murai. Angalia nimepasua samaki pale. Ngana yule nikaona tena yule mama anatoka kwenye maji analia. Kidogo na yule mwanamume yuko nyuma anamfuata. Lakini bado nilikuwa nawaambia vile wakaa hawaamini. Kidogo tu yule mama akarudi tena. Safari hii analia, kashika mtoto mmoja mkononi, mwingine ameweka kwenye mgongo. Yule mwanamume yuko nyuma anamfuata taratibu. Kaambia angalieni sasa, mlikuwa mnakataa, mnaniambia mimi nawatanganya. Umeona sasa? Na kesho tena msema Anita mimi ni muongo, wakati mimi nilikuwa nawaambia ukweli. Yule mama tena akatubita, akaenda mpaka akaingia kwenye maji, anatembea. Wale wenzangu akanambia ila kweli. Ngana wewe Anita umewaona ulikuwa umekaa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa nimekaa pale. Nilikuwa natengeneza wale samaki. Ngana wakasema basi tuite wenzetu tuondoke, na maana hapo kumbe sio sehemu ya kuikara. Nikamwambia sawa. Basi kidogo tu tukawapata wale wengine. Tumewapata wale wengine, tumeingia kwenye mtumbwi pale, na mimi nikawakia wale samaki wangu. Ngana tuanze kuondoka. Ngana mkisha fika kubaki yule mtumbwi, ngana kuna nanga nyingine matupa kwenye maji. Ngana kuna nyingine mnaenda kupunga kwenye mti. Ili mtumbwi sio unaenda huku narudi huku hata mawimbi yakija. Ngana tukafungua kwenye mti pale, ngana tukarudi huku tuanze kuvuta ili kwenye maji tuondoke. Ngana tulivuta. Ngana tulivuta, unajua kuvuta? Vuta vuta mpaka wewe, vuta na wewe, vuta wapi, vuta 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 na wewe wapi, hakuna kutoka. Ngana Wambura akanambia, Anita, sama kwenye maji uende ukatoe hiyo nanga. Ngambia Wambura, mimi wa kike, kwa nini usichague wa kiume hapo atoke aingie humo? Akaniambia ngana wewe ndio utakuwa uingie, wana wewe ni hodari wa kuogelea. Nikaambia hata kama, lakini Wambura akang'anita akaniambia, Anita bana, wewe ingia, mimi nakujua wewe ukienda kule ni mara moja tu, hao wengine wakiingia tu utachelewa. Ngana basi ikabidi nichukue ile kamba ngana tulikuwa tumefunga ile kwenye mara ya kwanza tumeenda kufunga kwenye mti kule ng'ambo. Ngana nikachukua nikafunga kwenye mguu wangu, ngana nikasama kwenye maji kupatilia ile nanga. Ngana nimepata ile kamba, ngana nimepika katikati. Ngana nikashangaa nimedondoka kwenye mji wa mtu. Ngana pembeni namuona yule baba alikuwa alitoka nje na mke wake, amekaa, mke wake akitenga maji. Sasa nikajiuliza kwamba huyu mama anatenga maji hapo na huyu baba amekaa na huku ngana mimi niko kwenye maji huku juu, nini kinaendelea hapa? Lakini yule baba akaa hana hata wasiwasi, ngana kuona kwamba kuna mtu amesama kwenye maji ametokea pale. Hayo kusema kwamba ahangaike kugeuka angalie hivi huyu ni nani? Yeye alikuwa amekaa ametulia ndio vile vile. Mara kidogo yule mama nikaona tena anatoka ndani sasa kabeba sinia. Ngana lina chakula. Akapika akamtengea. Ngana nikaona vitoto viwili vinatoka vile ambavyo mama alikuja amebishikilia. Baada ya kwenda kukimbia pale kwa yule mama kwamba vikae vianze kula na baba yake, vikanikimbilia mimi. Ngana vikapika vikanikamata, kamoja kakanishika huku, kingine kakanishika huku. Ngana akanipeleka paka pale kwa baba yao. Yule baba akaniambia, ehe. Ngana niliwapita pale wewe ukasimama ukatuangalia hata kunisalimia hamna. Sasa hivi umekuja huku. Umekuja kupata nini? Kaambia ngana baba, mimi nilikuja kutoa tu hii nanga yetu ilikataa. Akaniambia nyinyi ni wapumbavu. Kila siku hapa ngana kuku zangu zinapotea zinaondoka na shangaa tu mmekuja mmerusha lidude mmekusanya kuku kwa pamoja mmeondoka. Kwa hiyo mimi nawabugia nyinyi.
Nikamwambia ngana baba, sisi hapa tumekuja tu kutega na hata tumepika hapa hatujachukua kitu chochote kile. Tulipika tu hapo mtumbu wetu tukasikia umegonga kitu. Kwa hiyo tukaamua kugoa hapo pembeni. Tumegoa hapo kuanza kuangana kuangalia mtumbu wetu hapo umepata itirabu hamna. Ngana nimekaa mimi naanza kupasua samaki, ngana naona huyu mama anatoka humu kwenye maji analia. Sasa baba, kama tumetaka kuondoka, labda tumefanya makosa, tumechukua kuku wako hapa. Sisi hatujachukua kuku kwa leo, sisi tulipita tu. Baba akaniambia hapana, mimi nilikuwa nawatafuta kwa muda mrefu sana. Ngana leo mmekuja nyinyi wenyewe. Sasa kaa hapa kwanza tule. Nikamwambia tena nianze kula. Akaniambia kama unataka nikusamee urudi kwa wenzako, kaa ule. Basi kwa kweli mimi nikahesabu pale nikaanza kula, lakini ile kura yangu ikani ile kura ya kutegea. Unajua ndugu mtangazaji, unakula kwa kutegea. Inakana kana kule kwa kutegea na hesabu. Nikimega tonge moja naangalia huyu anapoenda kuchovya kwenye bakuli na mimi naangalia kachovya wapi, naenda kuchovya kwa pembeni. Lakini kale katoto kamoja nikaona kamesimama, kakaenda kakaingia ndani. Ngana kakaleta beseni na maji. Sijakaa sawa tena kakarudi. Ngana kakaenda kakaleta mkasi. Ngana rugembe. Nikasema mbe, haya mambo ya kuja kwanza kutemana hapa. Ngana rugembe nge mkasi. Kwa kweli nikaacha kula. Nikaanza kumwangalia mtoto anafanya nini. Lakini mtoto alikuwa akifanya yale mambo huko akiniangalia mimi. Unajua kuniangalia? Akiniangalia kwa nguvu nikasema he, huyu ananiangalia kwa nguvu mtoto. Na maana kinachokuja kuendelea hapa. Si ndio tayari mambo ya kwanza kutemana hapa. Lakini baadaye yule mtoto nikaona katoka. Baadaye yule baba nikaona kanyanyuka kesaba pale na mimi nikachukua ile maji nikesaba, yule baba akaniambia sasa cha kufanya ili nikusamee uondoke. Haya kaa hapa kwanza nikumwege. Nikasema mbe, sasa unimwege baba mimi bila ruhusa yangu, na maana mimi nimekuja huku kuja kumwega. Mimi nimekuja kupata tu ili linanga hapa. Baba akaniambia hapana. Kwanza ile nanga lenyewe limetoboa bati langu, kaangalie. Kweli nikasogea pale nikakuta kweli ile nanga wakati tumetupa kweli ilienda likatoboa kwenye bati yule baba. Ndio maana akachukia akachukua akaenda kuvunga kwenye mti. Ndio maana sisi tulivuta vuta vuta na wewe lakini wapi? Basi yule baba akaniambia kwa usalama wako tuweka hapa kwanza nikuweke butubi utoke hapo kuna butubi kwenye kichwa. Nikamwambia sawa baba, fanya kazi yako. Basi yule baba pale akaanza kunimwega, kanimwega, kanimwega na kwambia kanimwega mpaka nikawa utubi. Anakwambia hivi ukinigusa hivi. Si kama umeona ile sufuria limetoka dukani bado jipi. Umeliweka ile povu na ilikuwa inaterera vile. Hivyo hivyo. Nakwambia kichwa kikake na kwake nakwambia kinameremeta mpaka basi. Baadaye baba akaniambia sasa nakupa masharti, tukienda huko ndani ya wiki mbili, ngano chamwambia mtu yoyote ili jambo lililotokea hapa, utarudi nitakuja nikupe nywele zako. Lakini ukienda ukahongea, ngano ukirudi hapa siwezi kukupa nywele zako. Basi nikaa nimeanza mimi kutoka pale taratibu, lakini nikijibabata kwenye kichwa hivi nywele hamuna. Basi nikachukua ile nanga pale nikavungua ile kwa ile baba, nikaanza kupanda kwenda juu. Nikapanda nikapanda, nikaona na wenzangu wakaanza kuona bidii kuanza kunivuta. Wakavuta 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 wakavuta. Anga ile kuja kutoka kwenye maji mle nilikuwa nimesama narudi kwenda juu. Ile wenzangu kuniangalia nimekuta na butubi kwenye kichwa ni kile kibara. Akia mama, kila mmoja akaruka kwenye maji nikaona parawanya pale, nikasema mbe, sasa nyinyi mnakimbia kwenye maji akati mimi ni burani. Mwingine akaniambia wewe umeingia kwenye maji ukiwa na nywele unarudi unatuambia kwamba wewe ni burani. Anita wewe umekuja na umeondoka na nywele hapo unakuja na butubu unatuambia wewe ni Anita. Ngane jini nikamwambia hapana mimi ni Anita. Jamani mimi ni Anita. Wa kata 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 mmoja mwingine akaniambia hapana huyu sio Anita. Mimi nikamwambia jamani ndio mimi. Mambo yakani mvurugano pale. Lakini Wambura alikuwa ni mtu mwenye imani. Wambura akasema yule ni Anita kweli, si unamuona, hebu muangalie kwenye shingo yake pale, maana mimi kwenye shingo hapa nilikuwa na alama. Hata wewe ukiangalia ndugu mtangazaji, si unaiona hii alama hii? Hii alama ya kuanzia utoto. Basi wakasogea pale wote wakajikusanya tena kwenye mtumbwi, tukajikusanya, wakaniambia enke kukora umeenda kwenye maji ukiwa na nywele unarudi ukiwa na kipara, ni nini imekukuta huko? Wambura akawaambia ngana mangana kama haya yalisha kumtokea baba yangu.
Sasa hapa Anita atakiwa kutusimulia, na maana tusimulia huyu ngana nywele zake hawezi kuzipata tena. Tuondoke. Kwa kweli nikaona Wambura amefanya jambo zuri. Ngana kama katambua lile ambalo imenikuta kule na amekataa mimi nisiwasimulie pale. Ngana mimi nimezuiliwa kule nisiseme. Nikaona ni jambo jema. Ngana akasema tuondoke pale. Sasa pale tukuja kuondoka ilikuwa ni kama saa 7. Wakaanza kusema kwamba ngana tukitoka hapa kitu cha kwanza tuende wapi? Tuende mchangani, maana kule mchangani ndio nasikia samaki wanakufa sana. Lakini mmoja akasema hapana, kwa nini tusipite Ghana? Mwingine akasema hapana, kabla ya Ghana hapa katikati kuna kakituo kingine tutakuwa tufike pale tutulie. Yule mwingine akasema hapana, tutazunguka sana. Tukipita huku tunapitia Ukara, Ukara kule tukienda tutachelewa sana kuja kufika wapi? Kufika mchangani. Mwingine akasema hapana, tukipita huku Ukara ndio mambo yanakuwa ni mazuri. Ngana basi mambo yakawa ni mvutano pale, tuko ndani ya mtumbwi. Ngana akasema tupitie huku. Basi tukazungukia ile njia ya kupitia Bukara. Pale kuna kakisiwa kingine, ngana tukafika tukasema tupumzike hapo kwa leo. Ili asubuhi tukiamka tuendelee na safari. Basi tumefika pale tukatupa nanga, nikamwambia kwa mara nyingine mtupe nanga sasa nje ng'ang'anie, mseme tena mimi nisame, hapana. Ataenda mwingine. Akasema hapana, utaenda wewe, nikamwambia hapana. Lakini pale tulikuwa tunataniana tu. Basi baadaye pale wakasema sasa Anita watakuwa ubike. Nikamwambia jamani, sasa nibike. Sasa hivi tunapika mboga tunatoa wapi? Japo unga tunao. Akasema lakini hapa si ndoano tunazo mwe. Kwa nini tusiteke hata samaki hata wawili hapo kwanza upike ugali? Nikamwambia sawa. Ngana nikanyanyuka nikachukua ndoano nikaenda kwanza kuroa samaki. Nimeroa samaki wawili. Walikuwa watatu. Wadogo wadogo tu. Kwa kweli sisi tulikuwa tukitembea samaki wetu tulikuwa tuwezi kuwakatakata kwa mara nyingi. Kwa unachukua vile vile unaweka kwenye, unabandika kwenye vugo, unaweka kwenye jiko, mambo yanakuwa yameisha. Ngana nikwambie mtangazaji, baada ya kubandika wale samaki pale, ngana nilipika. Unajua kupika? Nikapika mpaka kuni zikesha fe. Ngana kila nikienda kufunua sufuria hivi, ngana na samaki bado wanacheza cheza kwenye sufuria mule. Ngana nikamwambia Wambura, hasa samaki gani mbona hata kuiva wa hivi? Yaani utafikiri bado wako kwenye maji. Akanambia kwani hao samaki umewabandika hapo kuweka maji? Nikamwambia niliweka. Nikamwambia lakini sio kama maji ya kwenye vuko hapa na wanakuwa na pogoma hapana. Kama vile wako kwenye maji humo. Ngana uhai bado. Wambura akaja akaniambia hata hebu tuone. Wambura kwenda kubunua. Alala, akuta samaki wale wanacheza cheza utafikiri wametoka kwenye maji yani. Basi Wambura kwa hasira kapiga ile sufuria teke ikali imedumbukia kwenye maji. Nikamwambia ngana Wambura umefanya mambo mabaya. Ungeacha tu tukawachukua taratibu tukawarudisha mule, hata kama ni samani tuombe. Ah, mambo yamesha tukuta kwa mara ya kwanza. Sasa unaleta jambo lingine la mara ya pili. Hivi sio vingine tumekuja hapa, tumekuja kuvamia tu. Hatukuja rasmi hapa, kisiwa ambacho tumelenga kwenda hatujafika. Angana mangana haya unaanza kuyafanya hivi sasa hivi. Hatuwezi kuvuka. Wambura akaniambia mambo mengine haya unataka tuchukue maamuzi haraka haraka, lakini ukijifanya kuremba remba hapa tutajikuta tunatokana mengine ambayo hata hayapo. Nikamwambia haya sawa. Ngana basi tukakaa pale, tumekaa mpaka kukacha. Asubuhi ile sasa mesi tuondoke. Unajua kusema ile tuondoke. Kumbe ile usiku kwenye ile mvurugano wakati tumekaa pale tunahangaika. Yale makasi yale moja limeshaondoka na maji siku nyingi tu. Tukaanza kuangalia kutafuta pale. Sasa utapiga na limoja hivi na tuko na mzigo kwenye mtumbo. Ina maana tayari mtumbo huwezi kuondoka, mtumbo unahitaji nguvu.
Ehe.
Basi Wambura akasema ngana huyu alifanya nini sasa? Ngana tuwashe injini moja hiyo. Kuwasha ngana injini ngana piga kiki na wewe piga kiki wapi, lakini ile mtumbo kusema kuwaka ni hakuna. Tafuta ile kasia, tafuta na wewe ni hakuna. Ngana kwa mara ya kwanza sasa nikaona mambo yameanza kuwa magumu kwamba leo sasa mimi nalala hapa.
Kwa hiyo viligoma kuwaka.
Mtumbo uligoma kuwaka na ile kasia nyingine kwamba tuseme tutafute tupige kwa moja ile. Mtumbo ya uende muziki, una muziko. Ina maana apige mtu mmoja ataweza.
Aha.
Mambo ni magumu. Ngana tukakaa pale. Tukasema ngati tusubiri msaada, watu watakuja watupe msaada wanaopita. Ngana tulikaa pale, hakuna msaada tunaouona. Ngana tukakaa, hakuna msaada tunaouona. Ngana ilikuwa ni saa 1, ngana saa 6, saa 6, saa 7, mpaka saa 10 hakuna.
Nikamwambia Wambura wetu, Wambura umeona haya mambo? Nilikwambia ile sufuria usingepiga teke. Ungeacha tu.
Mhm.
Akaniambia Anita unakuwa ni muoga. Nikamwambia hapana Wambura. Unashindwa kunihurumia kule chini, nimekuja na butubi kwenye kichwa. Sasa hivi tena umepiga sufuria teke Wambura. Hata kutoka hapa tatoka kweli. Ngano nafikiri kwanza hiyo kazi imepotea ni hivi hivi. Haya ni mazingira ya hapa unayoona hayo, unafanya mambo ya ajabu wewe. Wambura akaniambia hapana ndugu yetu. Unajua nikwambie, mimi ninaona nipige ile sufuria teke kwa kuona wale samaki hawa hivi. Lakini kama hili limeenda tusubiri tu msaada utakuja. Ngana tulikaa pale mpaka ile saa 12. Ngana saa 12 ndio muda watu wanaanza kutoka sasa, wanaenda kwenda kutega ile mitego yao. Ngana kwa mbali tukaona ule mtego na watu wanavita wanaenda kutega. Ngana tukaanza kuvua mashati tukapiga uwerero, kila ukipiga kelele ule baba unakuja na bebele sauti unapeleka. Ina maana mtumbu huko huku, nyinyi mnapiga kelele kuelekea huku, upepo unatoka kule mtumbu uliko. Unapeleka ile sauti, ina maana kule watu wale hawasikii. Ngana Wambura akanambia, kwani hapo una kibiriti? Nikamwambia hata kama kibiriti inachotafanya nini hapa? Akaniambia ngana tuwashe moto. Nikamwambia tuwashe moto watu manyasi yako wapi hapa, tuko kwenye mtumbu. Akaniambia tuwashe moto tupunge juu wale watu wataona. Nikamwambia hapana, tuendelee tu kuvua mashati na kupiga makelele, labda watatusikia. Basi tulifanya hivyo kwa muda mrefu mpaka ule mtumbu kaenda ukapotelea. Tukakaa kidogo kabisa mwingine, tukajitahidi tena, tukapiga makelele. Bahati nzuri kuna mmoja yule alikuwa akipiga kasia na mwingine alikuwa anasabura maji kutoka kwenye mtumbi anamwaga chini, akawa ametuona.
Mm.
Nikaona namwambia mwenzake, namwambia angalia wale watu wale kule wanaomba msaada. Basi kama nikaona ngana wanapiga kona wanakuja taratibu mpaka pale tulipokuwa. Akapiga akatuangalia akatuambia boreni sana kwa haya aliyowakuta mmelala hapa. Tukaambia eh, na sasa tunaenda kulala kwa mara ya pili, sio tumelala tu hapa. Yaani mngesema mtuache hapa, ni kwa mara ya pili tunalala. Wambura akanambia naona kwa na kelele, kwa nini usizungumze tumelala tu mara moja? Nikamwambia Wambura, kwani sasa hivi ni saa ngapi? Si saa 12 hii. Ina maana ikifika saa 1 tayari tena tumelala hapa. Si waambie tu kweli kama wanatusaidia kwa haraka haraka tutoke hapa, watusaidie.
Mm.
Basi nikaona Wambura amekuwa mbora, akamwambia wale watu, kwa kweli sisi tumelala hapa. Tumekuja kuamka asubuhi ile kasia moja kwamba tutoke tusogee mbele kidogo tupige kiki hapa hivi. Fiber yenyewe imekataa kupiga kiki. Kile kipiga hakuna, tukiangalia mafuta yamo kila kitu kimo. Yule mmoja akatuambia itakuwa nyinyi mmeroa samaki wa hapa.
Samaki?
Wa pale kwenye yale maji.
Okay.
Nikamwambia mimi, ni kweli mimi nimeroa samaki watatu, nimeweka kwenye sufuria kupika hata kuiva hamuna. Akaniambia ulifanya makosa.
Mhm.
Ndio maana kutoka hapa imekuwa ni ngumu. Akaniambia ile kasia ile, nikamwambia kasia ile moja hapa tuioni. Akaniambia ndio maana kama uliroa samaki wa hapa, hapa samaki wa hapa watu rowi, na hapa kuna samaki wengi, lakini kuja kutega hapa ni hamuna. Ukitega samaki wa hapa ukienda huko ukiuzia watu, samaki huwa hawaivi.
Kwa hilo eneo ni kama lina mazingira fulani yasiyo ya kawaida.
Ya, yani na mazingira fulani, yani ukifika pale. Basi kwa kweli wale watu wakatambia sasa sisi tawasaidia, lakini sio kwa sasa hivi, muda umeshatuacha. Tukisema tuanze kuwakurura sasa hivi tupunge hapa kamba tuende kule kwenda kutega mpaka turudi, muda utakuwa umeshatuacha. Acheni kwanza tukatege kwanza mitego yetu, alafu baadaye tuwape msaada wa kuwachukua huko. Hata nyinyi mtaenda baadaye kutusaidia kukurura mitego yetu, alafu tuondoke kwa pamoja. Mimi nikasema hapana, hamjakora mangana, mkisema mtuondoke mtatuacha hapa. Yule mmoja akasema hapana, kweni na amani,
Mhm.
sisi tunaenda lakini baadaye tunarudi. Kwa kweli nikaona haya mambo sasa, hao akituacha tena hapa. Nikamwambia Wambura, waambia hao watu wasituache. Wambura akasema hapana, wamesha kuwa na amani kwamba waende wakatege mitego yao, wataturudia. Kuwa na amani tu dada yangu, hao wanaenda baadaye watarudi. Basi kwa kweli yale mambo mimi sikuwa nayo amani, nikaona hao watu kwa kama wameenda ni moyo, wameenda moya kwa moya, hata kurudi ni hamuna. Tulikaa pale mpaka saa 2. Ngana baadaye nikaona tochi inakuja inamulika. Nikamwambia Wambura, angalia hii tochi, hawa watu wamerudi. Na kweli wakawa wamerudi. Ngana walifika pale hata bila kupoteza muda. Ngana wakafunga tu pale taratibu. Yule mmoja nikaona alikuwa na vidudu anakuja anatupa kwenye maji, sikuelewa kuelewa ni vinini kwa kweli.
Mm.
Hata sikutaka kumuuliza. Ngana kwa sababu yeye alikuwa anajua mambo ya pale, inke arakora. Basi nikana nimechana naye tu yeye afanye jinsi anavyojua yeye. Mimi kikubwa tu avute mtumbu wetu tutoke pale. Maana nimelala pale tena kwa mara ya pili.
Kwa kweli ni hamuna. Basi kwa kile pale akafanya anavyojua yeye, baadaye wakafunga kamba, wakawasha ile vaiba yao. Yaani hao ilipigwa kiki moja tu. Ikabaka wasi wakavuta pale, tukawa tumeondoka. Ngana tukaenda paka kule walikokuwa wametengeneza wenyewe mitego yao, tukawasaidia kuvuta. Tumeweza kuvuta pale, baadaye tukaondoka. Tumekuja kufika pale kisiwani Ghana, ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Yule mmoja akaanza kulalamika akasema tumechelewa na tumechelewa kwa sababu ya hawa. Lakini yule mwingine akasema hapana, tulikuwa tunawapa tu msaada. Basi mambo yakaanza kuwa ni mvurugano pale, nikaona wanabishana. Lakini yule mmoja akasema hata kama tunawasaidia watu tunawasaidia kwa moyo mmoja, maana kama ni wavuvi ni wavuvi wenzetu. Lakini kiukweli kabisa sisi ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kutembea kwenye visiwa na vizingani kwenda kuvua. Mambo mengine ya kwenye ziwa hatuyajui vizuri, sisi tumeshazoea pale tunatoka pale ndani kwetu. Maana tunakusanyika watu 6, 7, 8, tunaingia hapo pembeni kidogo tu ya ziwa, tunasogea katikati, tunavua pale, tunaondoka. Lakini masuala kwenye vizinga mara nyingi tulikuwa tujayazoea. Na ndio mara ya kwanza tunaenda, na maana tuseme tunajifunza kupitia wenzetu. Basi tukakaa pale, mmoja akasema kwamba sasa tumefika hapa, unga tunao, kila kitu tunacho, je, ngana tunakula nini? Nikamwambia lakini kawaida ya sisi wavuvi, kama mwenzenu ana mboga wewe una unga, si mnabadilishana tu yeye kama anataka kwenda kununua unga. Basi pale mimi nikawa nimechukua unga pale kama kanusu eksembe, nikawapelekea wale wengine, nikamwambia mtupata samaki watatu na sisi twende tukapike tule. Basi yule bwana yeye akuhangaika, alienda tu akafika akachota mura akamenipa. Akaniambia nende mkapike mure. Basi nikafika pale kwa sababu mimi wa kike, nikaanza kutengeneza vizuri, nikatakata pale nikabandika kwenye sufuria. Lakini safari hii sufuria sikutaka kufunika ili nione je, na hata hawa hawataiva kama wale wengine. Basi nikapika haraka haraka pale, na hivi nilikuwa na njaa. Ndugu mtangazaji huyu, huwezi kuamini nilianza kumeza samaki mmoja pale pale jikoni kabla hata hajaiva kutokana na ile njaa ndio kwa nayo. Basi nikamaliza pale, nikawandua, nikaweka pembeni, nikawandika fuko ya ugali, nikaweka pale na unga kidogo. Dakika mbili kama imechemuka. Ngana si unajua kupikia kuni. Ni haraka haraka tu nikaa nimesonga pale ule ugali. Lakini ugali ukae ujua ugali wa wavuvi sio ugali wa bore bore. Ugali wa wavuvi sio kama unakula wewe mtangazaji nyumbani kwako na familia yako. Ule ugali wa wavuvi ni ugali mkubwa.
Unakuwa mkubwa.
Yaani mkubwa, yani ngana ukikaa huku hivi akikaa mtoto mdogo kwa pembeni kule. Ngana kwenye ule ugali unapokuwa mkubwa huwezi kumuona. Ngana ule ugali ukiliwa na watu wanakula watu 10, lakini unaweza kusema wanakula watu 30 au 50. Ngana dakika mbili tu nikaa nimepika ule ugali ukao umeiva. Basi nikatenga pale kwa sababu wale wote walikuwa na njaa. Walikula ule ugali haraka haraka tu ukao umeisha. Basi wakasema sasa ni muda wa kwenda kulala. Ngana nikamwambia tunalala hapa sisi ni wageni, tunaenda kulala kwa nani? Ange guest za hapa na zenyewe tayari usipo booking chumba mapema tayari unakuta zimeisha. Utaenda kulala nyumbani kwa mtu hakujui. Inakuwa ni ngumu. Basi ikabidi tulale tu kwenye ule mtumbu wetu mle. Basi tumelala, lakini usiku wakati tumelala ngana kule wanasema kwamba kuna mbina, si ngana mabina, watu wanakuwa wanacheza usiku. Kumbe ni kawaida vizingani. Kuna watu wanakuja, wewe unakuja kutafuta chisente kwa njia nyingine na mwingine anakuja kutafuta chisente kwa njia nyingine. Kuna miziki inakuja iko pale na kwambia ikipiga hata ile kusema usinzie. Ngana usingize kupata hamna. Ngana nikamwambia Wambura, enke hicho kinatwanga hivyo mpaka huku usingizi unakosa ni nini? Ngana Wambura akasema inge rirandi. Nikamwambia rirandi inge haiwezi kutwanga hivyo. Na ile tunapiga kule nyumbani unakuwa unapiga tu taratibu hivi hata watu wanacheza sawa, lakini ile ilikuwa ni la mdundo mkubwa. Ngana twende tukaone. Ngana tukanyanyuka ile usiku tukatoka mle kwenye mtumbwi tukaelekea kule. Ngana tukakuta inge sivika. Yaani sivika ni kubwa. Nikamwambia Wambura inge hili ndio linatwanga. Ngana natwanga mpaka kule kwenye mtumbu, unaona utumbu na wenyewe unakuwa kama vile unataka kucheza huu mdundo. Wambura akaniambia, inge sivika hili lakini sio rirandi. Lakini nikamwambia hata hapa lakini ukiomba zile nyimbo za rirandi zinaweza ikatwanga hapa. Akasema eh. Lakini wakati pale tunacheza cheza pale Wambura anazunguka huko na kule. Ngami nilikuwa nimesimama. Nikaendelea kushangaa wale watu wengine wanaocheza pale. Lakini kuna mtu mmoja akawa ananiangalia. Akamwambia ananiangalia kwa nguvu. Ingawa amenitolea macho. Mpaka nikasema hapana, huyu ananiangalia si bore bore, nikatoka pale. Nikaenda nikatafuta sehemu nyingine kwamba nikae nione ngana je ataniangalia tena.
Kwa mara nyingine tena kuja kumtupia macho. Na nikaona bado tena yule mtu ananiangalia, ikabidi nimpate Wambura wetu. Nikamwambia Wambura, hebu angalia yule baba anaponiangalia. Tena amenitolea macho. Ngana Wambura akanambia, kwani mtu kukuangalia ni vibaya? Nikamwambia hapana Wambura, ile sio angalia bore bore. Hebu muangalie vizuri yule baba yule. Ngana niangalia ngao utafikiri ananijua. Ngana usiku yenge kwa mchana. Wambura akanambia watu wengine tu anaweza kumuona mtu akamefananisha. Labda amekufananisha. Nikamwambia hapana, huko sio kunifananisha. Ngana nilikuwa nimekaa pale akaniangalia nikahama. Nimekuja hapa kukupata wewe kukwambia tena ni bado kuniangalia tu. Tena hata macho kupepesa hamna. Wambura akaniambia yule mtu atakuwa amekupenda. Nikamwambia Wambura, acha utani wako. Huyu atanipendaje mimi mwenyewe ukiniangalia sura yenyewe imekaa utafikiri mwanamume. Akanambia Anitha wetu, unajua kwamba una mvuto hata ukijiona wewe ni wa kike. Lakini una mvuto hata kama umekaa kiana mume, una mvuto hata mwanamke akiona kwa mbali hivi lazima akutamani. Hata mimi mwenyewe dada yangu wana kutamani. Nikamwambia Wambura, acha matani yako. Uweze kutamani mimi dada yako. Akaniambia kweli dada yangu una mvuto. Sasa sikuweza kujua labda ni Wambura tu ananisibia au Wambura tu mama kunipotezea kuona kwa sababu yule mtu ananiangalia kwa nguvu. Basi nikamwambia Wambura wetu twende tu tukalale. Wambura akaniambia wewe kama unaenda kulala wewe nenda kalale. Mimi bado kwanza naangalia hapa. Ngana nikasema hata kama nikienda kulala sasa, nikisema nitoke hapa nipige hatua kwenda mpaka kule na huyu mtu anaponiangalia, si ndio atanipata? Nikasema hapana. Nikamaliza Wambura, Wambura twende tukalale. Wambura akaniambia hapana. Nikamwambia Wambura bwana twende tukalale. Huku na huku Wambura akaniambia hapana. Lakini baadaye Wambura nikaona kama vile kajifikiria vizuri, akaniambia dadangu, acha nikusindikize wewe uende ukalale afu baadaye mimi nitarudi. Nikamwambia sawa, lakini kumbuka Wambura asubuhi tu saa 12 tutakuwa tuondoke. Wambura akaniambia sawa. Basi Wambura akanipeleka mimi kwenye mtumbwi kwamba niende ngane nikalale. Lakini ile nimefika nimepanda kwenye mtumbwi, Wambura akaanza kugeuka. Ngana kwa mbali naona fiber inawake inaondoka, lakini kuangalia vizuri mtu anayeondoka ni yule baba. Alikuwa akiniangalia. Nikasema ambe huyu mara hii tu tena amefika kwenye mtumbwi kwa kawacha na baba yake kaondoka. Angana kulala tena nikashindwa, nikasema ngana naweza nikalala, huyu akarudi akaja akanibeba. Nikarudi tena nikaenda kule kwenye mdundo. Nikapenda kamata Wambura nikamwambia yule baba alikuwa ananiangalia. Ngana mimi naingia tu kwenye mtumbwi hivi naona naye anawasha beba yake anatemua. Akaniambia ngana yule mtu akaona kuangalia tu kwa kawaida. Alafu wala hata alikuwa amevenda aondoke na wewe mwende mkabue. Nikamwambia hapana, yule sio mvuvi. Akaniambia yule ni mvuvi. Nikamwambia hapana, tulibishana pale baadaye mimi nikakasirika nikatoka kidogo, nikaenda kukaa kwa pembeni. Nimekaa pale mpaka baadaye nikasema ngana usingizi umeanza, acha nikalale. Ngana nimelala we asubuhi saa 12 kuja ngana kusituka hivi. Ngana kina Wambura tayari wako kwenye mtumbwi, tumeanza na safari ya kuelekea mchangani, na maana pale tumetoka kisiwa cha Ghana. Ngana tumetoka tuelekea kule mchangani. Ngana ile tumefika tu mchangani ile siku ya kwanza tu bando na tomo wangu kwenye mtumbwi kwamba nibandike chini. Ngana kutupa jicho vizuri namuona yule baba. Ngana nikasema ambe huyu baba jana ina maana ngana anatoka pale kuna bunga safari ya kuja huku. Awali alikuwa na safari yake lakini hapana. Alijuaje kama sina kuja mchangani? Nikauliza swali kwa Wambura, nikamwambia Wambura, uone yule baba? Wambura akaniambia, wewe naona babanisha sana watu. Nikamwambia hapana, yule baba ndio alikuwa ananiangalia jana usiku pale wakati tunacheza. Maana sasa hivi tena tumemkuta hapa. Wambura huyu sio mtu mzuri. Wambura akaniambia, unajua wewe huku umekuja unaanza kuanza kufananisha watu, utakuja kupigwa, mimi sikusaidii. Nikamwambia hapana Wambura, mimi nikiangaliaga mtu mara moja siwezi kumsahau. Wambura akaniambia shauri lako. Lakini ngano yule baba ile kuniangalia vile alikuwa ananiangalia mara ile usiku ilikuwa ni vile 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 vile, ngana ananiangalia tu.
Vile vile.
Nikasema ngana huyu baba ananiangalia mimi tu, wengine hawaoni. Kwa kweli mambo kama yale yalininyasa kwenye moyo, yaani moyo ukaingiwa na mvurugo, akili ikachanganyikana, nikakosa amani. Nikarudi kwenye mtumbwi kwanza nikakaa. Nikasema lakini huyu baba kwa nini asiwaangalie wengine, anakuja kuniangalia mimi tu tangu ile usiku. Nimekaa mara kwenye ule mtumbwi najifikiria. Wambura akaniambia mtoka. Toka uangalie hata mandhari ya hapa uanze kukagua na wewe ujue hata kama ukianza kuroa samaki wapi soko lilipo, ufanye soko lako, isije mwisho wa siku sisi tukapata hela, wewe umekosa hela eti kisa unamuogopa huyo baba. Nikamwambia Wambura, hebu mimi niache.
Maana mimi ni mgeni, nimetoka kwetu, leo ni siku ya pili niko hapa. Lakini cha ajabu huyu baba amekuja kuniangalia, utafikiri ananijua. Lakini baadaye nikasema huu ni mzimu wa baba yangu na umekuja kunitazama. Lakini nikasema hapana, baba alikuwa hafanani vile. Basi baadaye nimekaa nimejiuliza, nimejitwanga maswali mimi mwenyewe, majibu hamna. Baadaye nikanyanyuka nikatoka. Nikasema acha nimupate yule baba nene nikamuulize. Ngana ile nimeanza kumupata yule baba, yule baba naye akaanza kuondoka. Kila nikimupata yule napita huko naye anazidi kuondoka. Yaani kama vile ananikimbia. Baadaye yule baba akapotelea, hata sikujua amepotelea wapi.